Your Excellency, bas, ameche oe biik. Ameche oe biik. Siaset neb gaa keng'ule ak keng'ule kila kila. Mau noto? Anan ne? Your Excellency, siaset neb gaa ni kemetochin hasolaek kobargei ako chito netindoi itit kakokas chamait ko ne? Chamait ko ne? Bas komamete kesich wasiwasi amu tokotindoi kirwokindet tuyet age ako teketinye harambee. Ameche amwa ng'alek oeng, Your Excellency. Number one, kakas ako kakomunurchech toek ako kakoker kole kakonamech ng'alek, kakonamech anan tom konamech? Kakonamech ng'alek koek kaboto biik cherume kirwokindet ko biik chebunu ano? Ara makichikilgei, makimwoe Your Excellency nyeiwe kekomotkei internally eng yu ngibiwekse wikinini kotokyin ile UDA makekere rangi age eng koroni anan ole ne? Ata chelen kimi UDA, UDA, UDA. Nebo aeng, Your Excellency, kemeche kemwa kongoi eng boroindo nekenyoru ak kelechi kanisesiek Chepkolol constituency nebo Kesses ak Ainabkoi kongoi amu kimuita yekimoinyoru boroindo kelechi itinye boisionik chechang eng olimbo sang kokikas akomuita akoi ra. Kwa hivyo kiungonin mkono ak kehakikishonun kelechinin kurainikab gaa chebo county nebo Uasin Gishu ami gavana amao ak asirak anan enye kebuchi kot ipkoek UDA kot kotko makikas kiy age anan olene ng'alek ko bottom, ng'alek ko bottom. Makemeche biik chemi Nairobi che ngele kimeche kebir kura ketii emet komi kityo kolen I vote yes. Anan akwek mau noto kimeche kemwa kele o bororiet kosir mung'areng'ung chi binafsi. Yekimeche kebir kura nekitie emet kebir kura nelion. Kwa hivyo komametama kosir yot, Your Excellency, ameche aib boroini atachin president nebo mut Jamhuri nebo Kenya.
Aya, biikab Kesses, chamgei. Wananchi wa hapa Kesses na Ainabkoi, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi nione jameni. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Naona mko na maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kutembea hapa nyumbani kaunti ya Uasin Gishu. Mimi nataka nichukue nafasi hii tena niwashukuru wananchi wa hapa Uasin Gishu kwa sababu ninyi ni watu wangwana, na mimi nimelelewa hapa Uasin Gishu, na safari ya uongozi katika taifa letu la Kenya nimeanzia hapa nyumbani Uasin Gishu. Nawaambia kina mama, wazee pamoja na vijana wa kaunti ya Uasin Gishu, asanteni sana. Tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu 2013, tukarudi tena 2017. Na mimi nataka niseme asanteni sana, mlitupatia kura zenu. Narudia kusema kwa kura zenu na kwa maombi mlituombea, mimi nataka niseme asanteni sana. Okas kit nekamwa? Ale hii, ale kongoi. Okas? Ale hii, ale kongoi. Nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Mambo tunapanga ya Kenya. Vile vile, tafadhali weka hii nini chini please. Mambo tunapanga ya Kenya. Vile vile hatujasahau mambo ya kaunti ya Uasin Gishu. Hapa Uasin Gishu vile tunajenga barabara Kenya, tunajenga barabara za hapa Uasin Gishu. Vile tunaunganisha stima Kenya, tunaunganisha stima za hapa Uasin Gishu. Vile tumejenga technical training colleges Kenya, vile vile tunajenga technical training colleges hapa Uasin Gishu. Mimi nataka niwaambie bado tuko na deni yenu ya maji. Mimi ninaelewa tulikuwa katika mipango yetu wakati tulikuja hapa 2013 na 2017 ya mambo ya maji. Kuna sehemu kubwa ya watu ambao bado hawajapata maji hapa Uasin Gishu. Mimi nataka mjue ya kwamba hata ingawaje haijatimia, bado iko katika mipango yetu, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Jambo la pili, tulikuja hapa na tukawaambia ya kwamba tumepanga mpango wa Big Four ambayo ndani yake tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana, ndani yake tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, na ndani yake tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage, kwa sababu ni mambo muhimu ya matibabu. Poleni kidogo, tulipata matatizo baada ya uchaguzi. Tulitembelewa na marafiki ambao walikuja wakabadilisha mipango yetu, wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo eti tubadilishe katiba, tubadilishe, tuongeze vyeo ya viongozi, eti tuongeze mamlaka ya viongozi. Wakatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo mambo ya rege Mungu aliisimamisha. Si ni kweli? Walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae, na walisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Ndio wawache kiburi, wawache madharau, wajue nchi hii si nchi ya rege, ni nchi ya Mungu. Tunakubaliana watu wa Kesses? Mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele, na nataka mnisikize kwa makini. Tukienda mbele, kuna mambo tulikubaliana na nyinyi, na mambo haya ni ya muhimu sana kwangu, kwa sababu mimi ninajua, kwa sababu mimi ndio niliketi chini na Mheshimiwa Rais ili kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Tulipanga reli, tumejenga barabara, tumejenga, tumefikisha kilomita 10,000 mpya Kenya. Stima tulipanga, tumeunganisha, tumefikisha watu milioni 8.5. Tulipanga mambo ya kubadilisha elimu ya Kenya, tumefikisha technical training colleges tulizojenga Kenya 160, na vijana ambao wanasomea teknolojia na ufundi leo katika Kenya wametoka from 90,000 tumefikisha vijana nusu milioni ambao wako katika technical training colleges. Mimi nataka niwaambie hivi, kuna mpango wa Big Four ambayo ilikwama njiani kwa sababu ya ukora ya kisiasa. Mimi nataka niwaahidi, kwa sababu ni ahadi yetu kwenu, ya kwamba mpango huo kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tutaanza priority ya kwanza katika ile mpango tuko nayo ni kuweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, Ili tutengeneze nafasi za ajira za vijana wetu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nirudie kwa sababu tuko na vijana milioni 4, watoto wetu tuliowalea tukawasomesha, wako na certificate, diploma, wengine degree. Tusipowapangia ajira hawa vijana, tutawapoteza hawa vijana. Tutawapoteza kwa ulevi, tutawapoteza kwa uhalifu, tutawapoteza kwa depression, tutawapoteza kwa madawa. Na mimi ninasema kama mzazi, next year priority namba 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile tulipanga reli na tukatimiza, vile tulipanga mambo ya stima na mambo ya technical training colleges, mimi nawaambia we will plan and we will execute our agenda that will make it possible for 4 million of our young people to get jobs and to get work and to get business. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaeleze, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, biashara ya kila mtu lazima tupange vile hiyo biashara inaweza kwenda mbele. Mumesikia tumesema kazi ni kazi. Ni kweli? Wale wanatuambia ya kwamba eti mambo ya prime minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mama mboga ni kazi. Tunakubaliana? Mulisikia juzi rais akitangaza ya kwamba kwa sababu ya mambo ya madeni tuko na Wakenya milioni 14 leo wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB. Wakenya milioni 14. Wengi wa hawa Wakenya milioni 14 ni mahasla, hawa watu wadogo wadogo hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa predatory lenders. Na Fuliza, predatory lenders na Shylock wamehangaisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao hawana security, hawana title deed, hawana logbook, hawana njia yoyote. Mimi ninasema hivi, hatuwezi kwenda mbele kama taifa kama Wakenya milioni 14 hawawezi kuchangia katika safari ya kwenda mbele kwa sababu wameingizwa ndani ya CRB. Ndio nimesema 80% ya all business ni watu wa micro, small and medium enterprise. Mimi ninasema next year kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa ya CDF, next year tunaweka bilioni 50 katika hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo wasio na uwezo wa kukopa kutoka mabenki. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na jambo la mwisho, tutaweka pesa kwa kilimo. 50% ya GDP ya Kenya inatoka kwa kilimo. Hakuna vile Kenya inaweza kusonga mbele kama hatuwezi kumsaidia mkulima na mbegu ya sawasawa na mbolea ya sawasawa. Tupunguze gharama ya hizo inputs na tuhakikisha kwamba tuna support wakulima, tufukuze mabroka, tuondoe makatel ili tuhakikisha kwamba bei ya chakula inapatikana kwa bei nafuu na mkulima amelipwa bei ya sawasawa, iwe ni chai, iwe ni kahawa, iwe ni maziwa, iwe ni avocado. And that is our commitment as we go into the elections next year. Watu wa hapa Kesses na watu wa Uasin Gishu, muko tayari tuungane pamoja? Tunakubaliana tutatembea pamoja? Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Uasin Gishu, sisi kama watu wa Uasin Gishu, Bonde la Ufa na Kenya, hatutaki siasa ya ukabila. Hatuna nafasi Ya siasa ya chuki na migawanyiko. Ndiyo sababu hata ingawaje chama ya Jubilee ilivunjika kwa sababu ya ubinafsi, mimi nataka niwaambie wabunge karibu 160 na viongozi wengine wengi na Kenya mzima tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kama Wakenya kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunganisha jamii zote, dini zote, pembe zote za Kenya, regions zote, rangi zote, ndio tuweze kutembea kama taifa la Kenya tukiwa pamoja. Na hiyo chama ni chama ya UDA. Watu wa Uasin Gishu tunakubaliana na nyinyi, tutatembea kwa chama ya kitaifa, chama ya UDA. Na mimi nataka niwaambie, sisi tunataka kutembea kwa chama ya kitaifa kwa sababu tumeona faida ya Wakenya kuungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Kwa sababu tuliungana pamoja katika chama ya kitaifa ya Jubilee, ndio tukaona maendeleo ilitembea kwa kasi. Kwa sababu chama ya Jubilee imevunjika na imesambaratishwa na watu wenye ubinafsi na wakora wa kisiasa, mimi nawaambia jameni, watu wa Uasin Gishu, tuungane sisi wote kama watu wa taifa la Kenya kwa chama ya kitaifa ya UDA, ndio tuweze kuunganisha Wakenya wote, tuwe na uwezo wa kutengeneza sera na tuwe na uwezo wa kuunda serikali mwaka ujao. Watu wa Uasin Gishu tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Kongo kasak. Harambee. Harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Ameche asomok biikab Uasin Gishu. Amu ngami yu, ami county nebo gaa. Ameche asomok eng kaming'inetab kei biikab Uasin Gishu. Kunoto ameche asomok alecho koye kurayat neb kani ameche osomwo. Osomwo ale ye kurayat neb kurgat neb kaa. Osomwo. Osomwo. Osomwo chi tugul. Motuch kaikai chi age tugul nekotuye kolo osomwo kurayat. Osomwo sikosichis anyor boroindo alach. Alach is nin loni alach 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 alach. Koiso. Oye akotesta saet. Singalach asich. Otestai saet. Angasomok alecho oye otesta saet. Amatoken akot nobo koskoleny. Akot nobo kimyet nobo saa 7 otesta leye. Maunoto. Ongen ole kikobosyoke bunik. Lakini kenu nekit koker tikis. Yoton birir akine masoptos. Oiso. Ko ngap alen ale angatinye kimnatet age nema natural ko kama saeng'wong ne kakotoreto. Sukumana kabisa saeng'wong na osoe. Maunoto. So aetegei kabisa. Akakiligei kabisa makituchino yo kole hapana. Kenu chu. Okase so. So ko kasomok kityo alechinok oye neb kani onamwon nito leye onamwon nito neb kani. Oiso. Akosomwon neb kurgat. Akokono asulek ak saet asialach nin loni.
Netai, ng'olyot nebo aeng. Ng'olyot nebo aeng. Amoche asomok ko biikab gaa. Ingen ile kimwa chi eng yo kole mein gaa ko nebo kirwokin. Kowendi sikome kurget kosirta kirwokindet sang. Ko ni okose kechomchomi Uasin Gishu ini kele mi biik chekwolotin yu. Ko nguno amu asiste, oiso, amu asiste, ko kameche opongonwon nepkani, kaikai. Opongoni nepka? Opongoni nepka? Ameche opongonwo kot konyo chito ne litit nebo MCA. Akonyo chito ne nin ne mjumbe. Akonyo chito ne utak, ne senator ak ne governor. Noto opongoni nepkani. Ng'olyot nosomo oiso. Ng'olyot nosomo Chepnesmo ak chi Kipkeiya ak chi netui seru. Oiso. Ak chi Kipng'etkong'ya nemamokyin bororioni kole tosop kong'et noton gaa. Kounoto okwei biik chekororon chemutai nyokonamei banda nebo bottom up sikeibu biik tugul kobwa barak. Sasa kaslechoki ara opongoni nepka ametoiwok nebo MCA ak nebo mjumbe ak nebo women rep ak nebo governor ak nebo senator. Ilen tos temenak iman? Tos temenak? Otete kot koba lain chebo UDA, kazi ni kazi, cheingen bottom up. Kolkono eut sanai ale kakoyanwo kolecho in koyi. So naamini tumekubaliana ya kwamba nyinyi, wacha niseme kwa Kiswahili, mimi nawaomba maneno mawili. Number one, mimi nawaomba tafadhali kura ya hapa nyumbani munipangie na muniombee kila mtu. Tafadhali mimi naomba muniombee kura ya nyumbani. Na jambo la pili, nawaomba munisaidie kupanga mambo ya hapa nyumbani. Tupange MCA, mupange mjumbe, mupange women rep, mupange governor, mupange senator. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize, chama ya UDA ni chama ambayo inaheshimu jamii zote za Kenya. Ni chama ambayo inaheshimu dini zote za Kenya. Inaheshimu kila mtu. Mtu anachaguliwa sio kwa sababu ya vile yeye anaonekana, sio kwa sura. Mimi nataka mchague viongozi wenye maono. Tumekubaliana? Angekashine amu boroindo nebo sait. Ameche keyai boisiet nekakibwone yu ra. Sasa kakas kele kawai kong'et. Haya, makanisa 36 tayari wamekusanya 8,201,000. Na mimi ningependa kusema angen ale kiomuite. Komwa Kalenjin kole muitai ne? Mutai keru. Kongoi missing amu kiomuite. Angen ale kitakiyoe harambee ini nekit kenyisiek 2 chekokosirto. Lakini amu kiongen ole asiste ole in maya kotekelechi sikoit. Ara mane nikaitu. So akonok eng yu mimi nimekuja hapa na shilingi milioni 5 ya hiyo makanisa. Na Bwana Mishra ametoa shilingi milioni 2. Asante sana. Na Chepkut ametumana 100,000. Mheshimiwa gavana wetu wa Uasin Gishu shilingi milioni 1. Bwana Bitok ambaye anatafuta kiti ya gavana 300,000.
Spika wetu ambaye anatafuta kiti huko Soi, shilingi 50,000. Kutoka Bwana Chebno shilingi 100,000. Jonathan Arabi anatafuta pia kiti ya gavana 50,000.